Wetu. Mnajua typical African mom. Hebu ambia mwenzako typical African mom. Sisi ni wale ulikuwa unawekelewa vita. Vita ya capital V. Ambia mtu wako vita ya capital V. Hiyo ni vita gani? Kulikuwa na vita category tatu. Ambia mwenzako vita category tatu. Kuko na World War 1. World War 1 ni ile unakosea, mzazi anakuambia Mwende kuja hapa. Uzuri ya World War 1, World War 1 ni hata nilikuwa naipenda kwa sababu World War 1 ni ile unagongangwa kiboko, alafu unaamka kidogo unaenda. Unaona? At least hiyo kitu ilikuwa inafanya niipende, iko na poesha. Si ndio? Hii si ni poesha. Unapoesha? Si ndio? Unapoesha, unarudi. Unarudi. Alafu hata uzuri wa World War 1, ulikuwa unaweza piga story na mama yako. Ndio mzubaishe kidogo ndio iendelee kupoa hapo. Tu. World War 2 hauioni ikikuja. Hauioni. Unastukia umeshikwa kofia mgongo, pa umevumwa, umegongwa na mwiko, umekunjwa, umegonganishwa kidogo kidogo unauliza mama ni nini unaumwa mgongo? Eh? Yaani hata upewi chance hujui umefanya nini. Unapigwa tu ukiweka uso unawekelewa macho hiyo ilikuwa World War 2. Na kulikuwa na World War 3. Sasa World War 3 ndio ilikuwa mbaya sana. World War 3 hata unashindwa. Mama yako anakuja anakuambia, for example, Mwende, mbona uliua thermos yangu? Eh? Mbona uliua thermos? Unajua sijui sijaijua wazazi shida inakuanga nini. Mzazi akipasua thermos iko sawa. Iko sawa, yeye hata ana shida. In fact ana si nitanunua ingine, unajua ni bahati mbaya. Ajali haina kinga. Lakini ikifika wakati wako unajiuliza kwani kinga ni ya watu wazima pekee? Kwani kinga ni ya watu wazima pekee? So mzazi World War 3 mzazi anakupiga na mdomo, anakupigia kelele. Yaani Mwende umenidharau mpaka unapasua thermos yangu, si ndio? Hii thermos nilinunua hata kabla uzaliwe. Umekuja kuniulia. Sasa hiyo anakupigia kelele, umesimama tu. Umesimama, umekaa chini. For example, umekaa chini, anakupigia kelele. Umeniulia thermos, ulinipotezea kuku. Yaani wewe huku kazi yako ni kuniharibia vitu zangu. Anakupigia kelele, anakwambia na unaona hata una adabu. Unaona hata una adabu na kupigia kelele kama umekaa chini, njoo uniheshimu, si ndio? Unaona ai kwani nimekosea njoo ya kukaa chini. Unaamuka. Oh, umeamuka unataka haya nipige. Eh? Haya nipige. Eh? But anyway, si unaona hizo zote najua hata wengine wenyu mnazipitia, si mnapigwa na wazazi. Hizo zote tulipitia, but we are here, we make it, si ndio? So just take it one at a time, zitapi everything with its own time, sawa? So nikakuwa mkubwa, nikaenda secondary, nikaenda university. I went to University of Nairobi, but siku manage kumaliza because of finances. In fact, I deferred 2 times. Nikafanya diploma mara ya kwanza, sikufanya exam. Nika defer the next semester. Bado kufika wakati wa exam sikufanya. Nilikuwa napenda masomo sana. So after that nikaenda home, I dropped out. Hizo pilka pilka nikapata mtoto. Nikapata mtoto. Na sitawaambia nilipata jinsi mlifanya biology. Ona kale ati mimi nilifanya physics. Si mlifanya biology. So nikapata mtoto, nilipata kwetu. Nilipata bado nikiwa kwetu, but nilikuwa nime drop out. After some time nikaacha mtoto na mama yangu. I went to Saudi Arabia for 3 years. I worked in Saudi Arabia for 3 years. When I was in Saudi Arabia, ndio nilianza kufanya tu clips. Ndio nilianza kufanya tu vitu twa online, naeka kwa online, watu wanafurahia, wananiambia, hey, you're funny. You should go to Churchill, you should do this. Unaona, nikaanza pole pole. So when I nikatoka Saudi nikakuja Kenya. Of course, I wanted to go back to Qatar, lakini nikaona inakaa sana, visa yangu ilikaa sana kabla itoke. Sasa nikaona what do I love doing? Nikaona napenda kuact na nini, nikaanza kwenda theater, nikingoja tu visa yangu ya kwenda Qatar itoke. So wakati nilienda theater, nikaenda KBC, nikaingia kipindi fulani ilikuwa inajiita Comedy Arena. I started there tukiwa na wakina Sami Kioko, wakina Nasra, you know them, Tom Daktari, tukaanza pale. Kidogo kidogo ikakuja competition from Churchill yenye ilikuwa inaitwa Ultimate Comic. Wangapi waliona? Okay. Yeah, ilikuwa ya Churchill Show, ilikuwa inaitwa Ultimate Comic. We were 38 competitors. 38 competitors. Kwa 38 competitors tulikuwa 4 girls. All the others were boys. And kwa watu 38, I managed kufika finals, tulikuwa wasita and I was the only girl in the final. And from there ndio tukapata chance ya kuingia direct to Churchill Show, wale wote wenye tulifika finals. Tukaingia Churchill Show, tukakuwa pale. From there I've managed to meet with big people. Nimefanya, mumeona kipindi ilikuwa inaitwa Hisia KTN. Yeah, nimekuwa kwa Hisia hapo hivyo KTN. Haya, nimekuwa nikiwork as a clean content ambassador na Dr. Ezekiel Mutua when alikuwa KFC, KFCB, sasa yako MCSK. As in, this story ni ya kuonesha it doesn't matter where you come from. Na uhitaji wa baba. Sawa, uhitaji hii pesa ya rahisi rahisi. Just take it step at a time. Yani be patient na utafika penye una. With that few, thank you so much Garbatula Girls.